Haleluya! Napenda nikuombee wewe unayenitazama. Changamoto gani unaopitia? Tatizo gani? Iseme tu, nipo hapa katika maombi. Haijalishi ni magonjwa, kukosa mme, kukosa mke, kukosa kazi, kukosa elimu, huenda nyota yako iliimbiwa. Nipo hapa kwa mpango wa Mungu, amenituma nije niombe na wewe unayenitazama sasa hivi. Changamoto aina gani unayokutana nayo? Nieleze, andika tu inbox yangu kwa Messenger, kwa popote pale, kwa WhatsApp, andika tu. Ipo jambo inayokusumbua hivi tunavyoongea, kuna jambo inakusumbua. Ameniinua Mungu nikasimame nawe katika maombi. Popote Yesu alipokuta watu, anjawaponya kabla anjawaongelesha. Amemkuta Bartimayo kipofu aoni, lakini mara ya kwanza Yesu anjamponya. Anamuuliza, je, wataka nini? Anasema nataka kuona. Ipo jambo inayokusumbua mpaka uitanje mwenyewe. Basi nipo hapa mimi nabii wa Mungu, Bwana amenipaka mafuta kwa ajili yako. Niambie tatizo gani inayokusumbua? Ni ya kifamilia, kwenu hamfanikiwi, hampati uzima, hamuongeleshani, hamusikizani, pesa zinaingia lakini asitulii. Basi nipo hapa mtumishi wa Mungu ambaye nimejitoza nisimame nawe katika maombi. Ninapoenda kufanya maombezi, ni kazi yako na wewe pia ueleze shinda iko wapi. Unaweza ukapiga simu moja kwa moja, ukatuma ujumbe mfupi, ama pia ukaandika ujumbe kwa WhatsApp kupitia nambari ifuatayo 0711460464, kwa kimombo 0711460464. Wacha nikaombe. Jehova, ninakuheshimu kwa maana wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo. Asante kwa huyu mtazamaji ambaye ananitazama sasa hivi. Lipo jambo linalomsumbua na ndo manake ukanituma hapa kipindi kama hiki. Ninaachilia ukombozi kwa maisha yake sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Natangaza neema mpya, natangaza mafanikio, mbingu ikafunguke kwa ajili yake, akauone mkono wako Bwana uzima, ukamtembelee usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo. My Father and my God, ninasongea mbele zako nikitubu kwa niaba yake. Naomba msamaha wa dhambi Jehova Jire, hata kama ni watu wao waliokosa, ninatubu kwa niaba yao. Hata kama ni ufalme uliopita ama ni utawala ulikosa, ndiposa huyu mpendwa apitie kwa mateso, ninatubu kwa niaba yao. Hata kama ni viongozi wa nchi, Baba, ninatubu sasa hivi Jehova, ukaweze kusamehe huyu mpendwa, ukamtakase Jehova Jire, na maombi yake yakakubalike, ukayapokee maombi yake katika jina la Yesu. Unaweza Bwana, Unaweza Yesu, unaweza Mtakatifu wa amani. Ninakuita Baba, ukaonekane, ukamkumbuke Jehova. Amefika mahali amekosa mtetezi, amekosa mtu wa kusimama naye. Hivyo basi ukaniita Jehova kipindi kama hiki, nikamkabidhi mikononi mwako Bwana. Huenda ni magonjwa yamemsukuma, huenda ni roho ya madeni imemsukuma. Ninakuita Bwana siku ya leo, ukaonekane Jehova. Ninavunja madhabahu yote ya giza iliyoinuliwa kinyume na maisha yake, madhabahu ya masikini, madhabahu yote ya laana, mateso na kila aina ya giza, ninaachilia moto zikaanza kuangamia. Yes, my Father, my God. Rika santa labakoria mazea malala sokoribakotarabayante rebazekerebekamokosokoyabayada. In the mighty name of the Lord Jehovah God. Yesu onekana, onekana Jehova. Machozi yakafike mwisho, mateso yakafike mwisho, mahangaiko yakafike mwisho, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Nasema Mungu akubariki sana, Mungu akuonekanie zaidi. Ninazidi kukuombea popote hapa nilipo, ninazidi kutamka damu ya Yesu Kristo katika maisha yako. Bwana akukumbuke, Bwana akutembelee, Bwana akuonekanie.
Amen.